Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakutana hapa leo kuadhimisha au kuendelea kusherehekea historia muhimu sana ya nchi yetu, historia ambayo miongo 6 iliyopita Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliiasisi pale alipoamua uamuzi mzito, uamuzi wa busara wa kusema kwamba Watanzania wakati ule Tanganyika tuko huru, lakini hatuwezi kufurahia matunda ya uhuru kama wenzetu kwingineko Afrika na duniani hawapo huru. Hii ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu sababu ya leo ya kwanza ya kwa nini tupo hapa. Tupo hapa kusherehekea kazi kubwa ambayo Tanzania iliifanya kusaidia ukombozi katika nchi mbalimbali za Afrika. Hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni la kwanza. Kwa hiyo sehemu ya washiriki ambao nitawataja wanasadifu muktadha huo wa historia yetu ya Tanzania katika ukombozi wa Afrika. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kongamano ambalo litaendelea kesho la maafisa utamaduni na maafisa michezo ambao wametoka nchi nzima na leo pia wapo hapa, nao wanaendelea na vikao vyao vya kimkakati. Moja ya mada itakuwa namna ya kuendeleza utamaduni wetu na namna ya kuendeleza urithi ambao waasisi wetu wametuachia, ikiwemo harakati za ukombozi. Kwa hiyo sehemu kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya washiriki ambao nitawataja wanagusa eneo au maeneo hayo makubwa mawili. Kwa heshima na taazima sasa nitambue kwanza, na nikitambua pia kwamba kidogo bado ni mgeni, nimtambulishe Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Innocent Bashungwa. Makofi basi. Nimesema kidogo ni mgeni kwa sababu mnafahamu tuko awamu ya 6, kwa hiyo nafikiri uteuzi wake haujazidi miezi 6. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi nitambue uwepo pia, naye ni mgeni lakini si mgeni sana kwenye wizara na kwa wajumbe hapa, Mheshimiwa naibu waziri wetu dadangu Pauline Gekul. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nitakuwa na bahati kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kumtambulisha Comrade Amos Makalla ambaye ni mkuu wetu mpya wa mkoa au jiji la Dar es Salaam. Na naomba hapo pia nimtambue Ras, tunaye Ras pia wa Dar es Salaam. Makofi. Tunaye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari Dr. Posi. Makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao watoa mada ambao punde baada ya kutufungulia kongamano watatupitisha kwenye historia ya harakati za ukombozi na tutaiona historia hiyo kutoka mwanzo mpaka tulipo sasa. Naomba kwa heshima yao nitambue uwepo kwanza mwenyekiti nimeshamtambulisha Balozi Christopher Liundi, lakini kwenye mjadala huo Mheshimiwa mgeni rasmi tutakuwa naye Dr. Daniel Ndagala, mkongwe huyu wa historia ya ukombozi, lakini pia tutakuwa naye Dr. Oswald Masebo, mwanahistoria huyu, lakini pia tutakuwa naye mkongwe katika tasnia ya habari, dada yangu na mama yangu Edda Sanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tutakuwa naye John Kitime ambaye atatupitisha kwenye mchango wa sekta ya sanaa na utamaduni katika historia ya ukombozi. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muktadha wa historia na namna ambavyo jamii na machifu mbalimbali nao walitoa mchango wao katika ukombozi wa bara la Afrika na wa jamii zetu, leo hii ninayo furaha kutambulisha wawakilishi 8 wa machifu mbalimbali katika nchi yetu, lakini wao 8 wameongozwa na Chief Msagata Fundikira wa Tabora ambaye ni makamu mwenyekiti, ameambatana na katibu wa jumuiya hiyo ya machifu ambaye ni Chief Doto Itale wa Mwanza. Karibuni sana machifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao wanafamilia wa familia za viongozi wetu ambao walikuwa waasisi wa harakati hizi. Nimeelezwa tunayo familia ya Mwalimu Nyerere baadhi na Hashim Mbita kwa ujumla wasimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitambue pia uwepo wa viongozi wengine muhimu kwa sasa wamestaafu, wanasema ni tired, ni retired but not tired. Nimemwona Mzee Kasori, karibu sana, alikuwa msaidizi muhimu wa Mwalimu Nyerere.
Nimemwona mzee wangu Ami Mpungwe, umefanya kazi kubwa Afrika Kusini kule baada ya uhuru. Tunashukuru uwepo wako. Nimemwona pia mzee wangu Walter Bgoya. Wewe umestaafu but not retired pia. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, tuna kongamano pia la michezo kesho. Tunao maafisa michezo kutoka mikoa na halmashauri mbalimbali nchini. Kama wapo wasimame, na maafisa utamaduni pia. Okay, asanteni sana. Watu muhimu sana hawa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tunao wawakilishi wa taasisi na jumuiya mbalimbali za kimataifa. Nimeambiwa kuna watu kutoka EU delegation na UNESCO na wengineo ambao pia wanatusapoti katika mradi huu wa kutunza na kuenzi historia ya harakati za ukombozi. Karibuni sana. Representatives of Diplomatic Corps, international organizations, okay. Asanteni sana. Kumbe hakuna tafsiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tumealika vijana. Ni muhimu sana kuenzi na kurithisha historia yetu kwa vijana. Kwa nitambue uwepo wa wanafunzi kutoka vyuo, shule za sekondari na shule za msingi mbalimbali za Dar es Salaam. Kwa umoja wenu naomba msimame popote mlipo. Asanteni sana.
Hii ndo Afrika na Afrika hii.
Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho lakini si kwa umuhimu, tunao wakuu wa taasisi za wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wakuu wa vitengo, wakuu wa idara, wote kwa pamoja naomba msimame mwapungie. Nyinyi wenyeji sasa. Asanteni sana. Mwisho kabisa, mgeni rasmi, kama kuna mgeni ambaye nimemsahau, nafahamu watu wamehamasika, watu wamekuja wengi kutoka kona mbalimbali za jiji letu na nchi. Kwa hiyo kama kuna kundi lolote nitambue kwamba mpo na tunawashukuru sana sana kwa kuja kuungana nasi. Asanteni sana kwa
Waziri wangu, waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Karibu sana kwa maneno mafupi ya ukaribisho.
Urafiki wetu uendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia ni mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Pauline Gekul, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Amos Makalla, Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Ludigija, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Sani Abbas, Balozi Christopher Liundi, mwenyekiti wa jukwaa la watoa mada siku ya leo, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Posi, ndugu watoa mada, natambua uwepo wa rasi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakurugenzi wa wizara na wakuu wa taasisi mliopo hapa, machifu na wazee wa kimila mliopo hapa, maafisa utamaduni na maafisa michezo mliopo. Pia natambua uwepo wa Mzee Shibuda, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa, ndugu walimu mliopo hapa, wakuu wa vyuo na shule za msingi mliopo hapa, wanafunzi wa vyuo na shule za sekondari pia natambua uwepo wenu, wanahabari na wasanii mliopo, wadau mbalimbali wa masuala ya urithi wa ukombozi mliopo hapa, bila kusahau vikosi vyetu vya ngoma ambavyo vimetuburudisha. Mabibi na mabwana, ndugu wanahabari, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na afya tukaweza kukutana hapa kwenye tukio muhimu La kumbukizi la mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuwa mgeni rasmi wetu wiki hii. Kusema ukweli, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tuna bahati sana na wewe. Jana ulitupa heshima ya kufungua mkutano wa mwaka wa Jukwaa la Wahariri kule Morogoro. Kwa kweli ulitupa heshima kubwa kwenye tasnia ya habari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi wetu. Pamoja na majukumu ulionayo ya kitaifa, leo pia umetenga muda ili uweze kutufungulia mchango kwenye kongamano la mchango wa nchi yetu ya Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyosema Katibu Mkuu, pia tuna kikao kazi cha maafisa michezo na maafisa utamaduni kutoka kote nchini kwenye halmashauri zote, kwa na wao watapata heshima ya kupata nasaha zako na maelekezo ambayo utatupatia. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo pia ni siku ya utamaduni duniani. Kwa yote hayo matatu tunapata heshima ya wewe kuyabariki na kutupa maelekezo mbalimbali ili tuweze kuendelea kuyasimamia vizuri kwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais pamoja na wewe mmekuwa mkitupatia kuhakikisha katika swala la historia vyuoni na mashuleni kote nchini, lakini tunajitahidi sana kuonyesha nafasi ya Tanzania katika kulikomboa bara la Afrika. Tulitoa mchango mkubwa wa uongozi kwenye bara la Afrika kwenye upande wa kisiasa, yani political leadership katika kukomboa bara la Afrika. Na sasa kwa jitihada nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na vision aliyoitoa, tunaona Tanzania pia ikichukua economic leadership katika bara letu. Yote haya tunayafungamanisha ili nchi yetu iendelee kuwa na leadership katika nyanja hizi. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunayo furaha kubwa sana uwepo wako hapa. Tunakushukuru sana sana kwa kutenga muda ili uweze kubariki matukio haya yote niliyoyataja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyokwisha kutambulisha Katibu Mkuu, makusudi yaliyopo hapa yameshirikishwa mahususi kwa kutambua nafasi zao katika jamii, kwa maana watoa mada pamoja na washiriki wote na mchango walioutoa katika kuhakikisha bara la Afrika linakuwa huru. Hivyo bado makundi haya yanayo nafasi ya kufikisha ujumbe kwa umma wa Watanzania, wa Afrika na dunia nzima kuhusu kuenzi historia ya ukombozi iliyopo hapa nchini. Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu katika hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili litaendeshwa kwa mfumo wa majadiliano. Kutakuwa na mashuhuda wa harakati za ukombozi wa Afrika ambapo watatupa uzoefu wao. Kutakuwa kuna mada za kitaaluma za uhifadhi wa ukombozi huu. Kutakuwa kuna washiriki waliofanya kazi na wapigania uhuru wa Afrika na watatupa uzoefu wao. Kutakuwa kuna dokumentari ya urithi wa ukombozi wa Afrika uliopo nchini. Kutakuwa kuna ziara fupi ya maeneo ya urithi wa ukombozi. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kongamano hili litakamilika kwa kuwa na mikakati ya kitaifa ya kuenzi, kuhifadhi na kuendeleza historia na urithi wa ukombozi uliopo nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi wetu, kwa idhini yako naomba niseme kwa ufupi sana kuhusu umuhimu wa kongamano hili. Kongamano hili limelenga mambo makubwa mawili. Kwanza, kusherehekea, kuenzi, kulinda, kutangaza na kuendeleza miundombinu na historia ya kipekee ya harakati za ukombozi wa Afrika iliyopo nchini. Lakini pili, kuelimisha umma umuhimu wa kujikomboa kiuchumi na kifikra kupitia uhifadhi na utangazaji wa zao la utalii wa kiukombozi, pia kuhamasisha jamii kuwa na utangamano wa kitaifa ambao huzaa uzalendo, mshikamano na upendo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hili kwa kutambua yale niliyoyataja mwanzoni, mchango wa nchi yetu kwenye political leadership ya kukomboa bara la Afrika, lakini sasa kwa uwekezaji mkubwa wa miradi ya kimkakati Ya kuzidi kuweka mazingira mazuri ya nchi yetu kuhudumia nchi za bara la Afrika, na kwa maana hiyo tunachukua economic leadership. Tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Afrika Mashariki pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kufungamanisha urithi huu pamoja na utalii, lakini pia kushirikisha serikali na nchi mbalimbali ndani ya Afrika ili na wao washirikiane na sisi katika kuhakikisha urithi huu unakuwa ni zawadi kwa Watanzania, lakini unakuwa ni zawadi kwa Afrika.
Ukiwakilishwa na makamu mwenyekiti wa machifu Mzee Chifu Msagata Fundikira kutoka Tabora, lakini pia nimemwona Chifu Doto Mtale, chifu wa Sukuma kutoka Mwanza, akiambatana na mzee wetu Shibuda Magale, naye pia yuko kwenye kundi la machifu kutoka kwa Wasukuma. Natambua pia uwepo wa viongozi maarufu ambao pia tumekuwa nao leo. Tunao viongozi wa staafu akiwemo Mheshimiwa Balozi Christopher Liundi ambaye pia alitambulishwa. Mheshimiwa Balozi Amiri Mpungwe tunaye pia kwenye ukumbi huu. Tunaye pia Mheshimiwa Balozi David Kaea ambaye pia tunaye kwenye ukumbi huu. Tunatambua pia uwepo wa Mheshimiwa John Kitine ambaye pia atakuwa mtoa mada, lakini tuna Dr. Oswald Masebo, tunaye pia Dr. Daniel Ndagala na mama yetu mtangazaji wa siku nyingi wa radio na television TBC Mama Edda Sanga, Mzee Walter Bugoya, lakini pia Mzee Kasori ambaye alikuwa katibu wa ofisi binafsi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, naye pia tuko naye hapa, na wale wote ambao tunao kwenye kongamano hili muhimu. Lakini pia leo tuna walengwa maafisa utamaduni na michezo kutoka ngazi za mikoa na wilaya zote nchini. Tumefurahi kukutana nanyi. Kwenye kongamano hili tumejumuisha wakuu wa vyuo, lakini pia shule za sekondari na shule za msingi. Pia mnakuka hapa na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, wanahabari na wasanii ambao mpo, wakiwemo wale waliokuja kututumbuiza hapa. Hongera sana, tumefurahi sana na tumbuizo lenu. Hakika tunao wasanii ambao tunaweza kuringia hapa nchini, tuwapigie makofi. Ndugu wadau ambao mmepata mwaliko kuja kuungana nasi wa masuala ya urithi na ukombozi, ambao pia mko hapa, nirudie tena kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanakongamano, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo wenzangu wamenitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuwa na afya njema leo. Lakini kongamano hili limejumuisha wajumbe kutoka nchi nzima. Mwenyezi Mungu ametusafirisha salama na ameendelea kutuweka hapa, na tunaamini ataturudisha salama. Tuendelee kumwomba yeye ili atupe neema zake. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pia anatuwezesha leo kukutana hapa kwenye kongamano hili la kutambua na kuenzi mchango wa nchi yetu Tanzania katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Lakini pia leo tukumbuke kwamba ni siku ya utamaduni duniani. Kwa maana hii niendelee kuwashukuru viongozi wa wizara wakiongozwa na Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wetu, na timu yake kwa kuitisha kongamano hili muhimu na kuweza kunialika mie niweze kujumuika nanyi kwenye kongamano hili. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tukio hili la leo ni jambo kubwa sana linaloturejesha katika mshikamano, umoja, uzalendo na utaifa wetu ambao tumeujenga kwa miongo kadhaa katika kuhakikisha kwamba wenzetu wa Afrika wanakuwa huru. Na kwa hiyo ndiyo maana nilipopata mwaliko huu sikusita kukubali, kwa kuwa natambua thamani iliyopo katika kongamano hili la leo. Lakini pia nitumie nafasi hii Kuwakumbuka na kwa Tanzania wote waliotangulia mbele za haki na walio hai ambao wameshiriki kabisa kutoa mchango wao katika kukomboa bara letu la Afrika. Kujitoa kwao mhanga kumekuwa sababu ya Waafrika sasa kufaidi matunda ya ukombozi wa bara letu la Afrika. Na washukuru washiriki wote mliohudhuria kongamano hili. Najua kila Mtanzania angetamani kuwepo mahali hapa. Hata hivyo, itoshe kusema kwamba sisi sote tuliopo mahali hapa ni wawakilishi wa Tanzania wote waliopo maeneo mbalimbali kote nchini. Na kwa msingi huo mnapaswa kufahamu kwamba masuala yatakayoendelea katika kongamano hili yatawagusa Watanzania wote. Sasa kabla sijaendelea, leo nimekuja na salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye anafuatilia kwa ukaribu kupitia televisheni zetu zinazorusha mbashara. Amenituma kuja kuwasalimia. Pokeeni salamu zenu. Kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia na yeye anaendelea kufuatilia tukio hili kwa ukaribu kwa umuhimu wake, na amenituma kuleta salamu zake kwenu. Pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wote wawili kama nilivyosema, wanafuatilia kwa karibu kupitia television zetu, wako pamoja nasi, wanawatakia kongamano jema. Watakaopata nafasi ya kuchangia wachangie, tueleze kikamilifu. Na kwa kuwa tukio hili litakuwa na mbashara, Watanzania wanaofuatilia wawe wanajua wawe wajui, basi iwe ni sehemu ya kuwakumbusha umuhimu wa nchi yetu kwa namna ilivyojitoa kwenye mchango wa ukombozi wa bara letu la Afrika. Na ndio kwa sababu pia tumewaalika vijana wetu, wanafunzi kutoka shule za sekondari na msingi, nao pia waweze kujua mchango wa taifa hili, namna ambavyo Watanzania waliotutangulia mbele za haki na waliopo waliopigania uhuru wa nchi yetu kwanza, lakini pia kuongoza mapambano kwenye bara letu la Afrika. Kwao vijana hawa itakuwa kumbukumbu mzuri, na ndio watakaoendeleza makongamano mengine katika kueleza umuhimu wa nchi yetu kwa ukombozi wa mataifa mengine ambayo pia sasa yako huru na yanaendelea kufaidi matunda ya uhuru wao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimefurahishwa sana na ushiriki wenu katika kongamano hili, maana pia natambua makundi mbalimbali yakiwamo ya mashuhuda waliokuwepo wakati wa harakati za ukombozi, na wengi wao walishiriki katika harakati hizi, wanataaluma, wako waandishi wa vitabu, maafisa utamaduni na michezo, wanafunzi ambao pia mko hapa, mtapata kujua yaliyo mengi na kuwatambua wale ambao wametoa mchango wao, na naamini katika uwasilishaji wa mada mbalimbali zaliwa na wizara, mambo yote ambayo yatatolewa kama kupitia mada zetu na watu ambao wana kumbukumbu mpaka leo hii. Baada hapa tuanze kuendelea kuziandika zaidi taarifa hizi ili ziendelee kuwa kumbukumbu muhimu kwenye maabara zetu au kwenye makumbusho zetu. Lakini pia tunapoanza leo kufanya kongamano hili, lazima tutajikumbusha na nukuu mbalimbali za viongozi mbalimbali waliosaidia katika kuhamasisha ukombozi huo ndani ya bara la Afrika. Nukuu ya kwanza ni ya maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyatumia mara kwa mara wakati akihutubia wananchi na hasa wanachama wa TANU na Watanzania pale aliposema, hatuwezi kuwa Tanzania tuko huru, hatuwezi kusema kuwa Tanzania tuko huru wakati nchi nyingine za Afrika haziko huru. Neno hili lilitumika sana na Mwalimu. Mwalimu aliyakariri mara kwa mara maneno hayo kutokana na ukweli kuwa nchi yetu ilizungukwa na mahasimu wengi walioendeleza tawala za kikoloni, lakini pia na sera za ubaguzi wa rangi, licha ya nchi yetu kuwa imepata uhuru wakati huo. Wote mnatambua nchi kama South Africa ilikumbwa na tatizo kubwa la ubaguzi wa rangi. Zimbabwe nako pia kulikuwa na tatizo kubwa la ubaguzi wa rangi, lakini Tanzania iliungana nayo mataifa hayo katika kujikomboa na kupingana na ubaguzi wa rangi kwenye mataifa yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ikumbukwe kwamba katika kipindi hicho Tanzania bara, ukiondoa DRC, ndio ilikuwa nchi ya kwanza kupata uhuru katika nchi zote za Afrika Mashariki, lakini pia nchi za kati na kusini mwa Afrika, na ambayo haikuwa na machafuko ya kisiasa. Kwa kuzingatia ukweli huo, Tanzania haikuwa na budi kuchangia sana katika harakati za ukombozi, hususani wa nchi zilizo kusini mwa Afrika, ikiwa ni pamoja na nchi ya Msumbiji, Angola, Namibia, Zimbabwe, Afrika Kusini, visiwa vya Komoro, namuona Mheshimiwa Balozi yuko hapa, visiwa vya Shelisheli, Sao Tome na Principe, lakini pia Guinea Bissau na Western Sahara. Kwa msingi huo, maneno hayo ya Mwalimu Nyerere yanatakiwa kuishi milele katika fikra na maono yetu sisi tuliobaki, kwani ndiyo yaliyokuwa chachu ya kujifunza namna bora ya kukabiliana na hali hiyo. Kwa lugha nyingine, uzoefu huo ndio ambao ulitufikisha hapa tulipo na ni msingi muhimu wa kutuongoza huko tunakoenda kwa miaka mingine 50 ijayo, kwamba Watanzania lazima tuwe na fikra za wakati wote kujikomboa katika nyanja mbalimbali. Ndugu wa Tanzania, nukuu ya pili ni maneno ya mashujaa wetu, hususani wale waliopigania vita vya Majimaji. Kwa wale mliowahi kufika mkoani Ruvuma kwenye mji wa Songea, katika mnara uliojengwa pale kumbukumbu ya vita Majimaji, pale chini utaona maneno ya mababu zetu yakisema, sisi tumemaliza zamu yetu, sasa ni zamu yenu. Nukuu hizi zinaonyesha jukumu kubwa tulioachiwa na wazee wetu, ambalo bado kimtazamo unaweza kusema kwamba limeisha, kumbe limebadilisha tu sura tu, na kwamba na kwa sasa tunahitaji kutimiza maono ya wazee wetu kwa kupigania au kwa kupigana vita vya ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kisiasa na ukombozi wa kifikra. Aidha, nachopenda kusisitiza katika hili ni kuwa tutaweza kuenzi na kujivunia historia yetu kwa kufanya mambo ya msingi yafuatayo. Moja, ili tuweze kuenzi na kujivunia historia yetu, tufanye kazi kwa bidii, huku tukilinda rasilimali zetu kwa uzalendo wa kutosha kabisa. Lakini mbili, tuendelee kuwa na utangamano, utaifa na uzalendo kwa kuenzi mazuri yaliyoachwa na wapigania uhuru wa nchi yetu. Kila ambacho kiliachwa na wapigania uhuru wa nchi yetu tuendelee kukienzi. Lakini tatu, tuendelee kuitangaza nchi yetu kwa mazuri yanayoendelea kufanyika ili kuwavutia watu wa mataifa mengine kuja nchini kwetu, iwe ni kwa malengo ya uwekezaji, iwe ni kwa malengo ya kuja kuungana na sisi katika maendeleo yetu. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Lakini nne, Wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo ihakikishe inalinda na kutunza kumbukumbu zetu za wapigania uhuru popote zilipo, ikiwemo na kwenye makambi ya wapigania uhuru kama vile Dakawa, Mazimbu, Mgagao, Kongwa na kule Nachingwea. Haya ndio maeneo yalitumika sana na wapigania uhuru waliokuja hapa kupata fursa ya kujiandaa na kwenda kupambania nchi zao. Lakini pia wito kwa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo ndio ina shule za sekondari na shule za msingi, lakini pia hata vyuo vikuu, tufanye ziara za kwenda kujifunza kwenye maeneo haya. Tumejenga utamaduni wa kwenda mbuga za wanyama pekee. Ni wakati muhimu wa kutambua kwamba tuna maeneo yenye kumbukumbu muhimu zilizokomboa taifa letu, zilizokomboa bara la Afrika. Kwa moja kati ya study tour zenu, mnapokwenda Mikumi pitia Mazimbu, mnapokwenda Bungeni pitia Dakawa, kule mbele pitia Kongwa, mnapokwenda kuona visiwa vya Kilwa Masoko, nenda Nachingwea kaone wapigania uhuru walikokaa. Haya ndio mambo muhimu ambayo sasa tunatarajia kwamba nasi wa Tanzania tutaendelea kuyaenzi.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, nafahamu katika kongamano hili pia kutakuwa na mijadala yenye malengo ya kuonyesha umuhimu wa historia yetu, hususan historia ya mchango wa Tanzania katika kulikomboa bara letu la Afrika. Katika mjadala yenu, hakikisha kuwa ndoto ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuona somo la historia linafundishwa katika ngazi zote za elimu inatimia. Na kwa bahati kubwa ambayo tunayo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, naye ameendelea kusisitiza ufundishaji wa somo la historia katika ngazi zote ili Watanzania waweze kuijua historia yao. Haya ni mambo muhimu sana ambayo pia viongozi wetu wameendelea kuyasisitiza. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wanafalsafa na mwandishi nguli wa vitabu wa Marekani anaitwa John Michael Clinch aliwahi kuandika, "If you don't know history, then you don't know anything. You are a leaf that doesn't know it is part of the tree." Tafsiri isiyo rasmi ya maneno hayo, mwandishi anatufahamisha kuwa asiyefahamu historia ya jambo, basi mtu huyo hajui chochote. Na mwandishi akafananisha mtu huyo kuwa ni sawa na tawi la mti lisilotambua kuwa ni sehemu ya mti husika. Kwa msingi huo, nitoe rai kwenu Watanzania kwamba swala hili mlijadili kwa kina, kwani historia ndio kichocheo cha uono wa maendeleo ya taifa letu. Vijana wetu wasipoelezwa kuhusu chimbuko la amani na uzalendo wa nchi hii, ni vigumu kwao kujua umuhimu wa kuwa na amani katika nchi hii. Na tukiacha kulieleza hili, kutakuwa na chembe-chembe za uadui, uhasama usiokuwa na sababu. Heshima ambayo tunaipata nchi hii ya utulivu na amani, heshima ambayo tunaipata nchi hii kuwa ni kimbilio la waliopoteza amani kwenye nchi zao, linatokana na historia iliyojengwa na waliotutangulia. Ni budi sisi tulioko sasa na vizazi vijavyo kuendelea kuimarisha utambuzi wa historia hii na kuendeleza mshikamano, uvumilivu, lakini pia amani iliyopo ndani ya nchi iendelee kutufanya na sisi tushughulike na maendeleo yetu, tuendelee kuwapokea wale ambao wamepoteza amani kwenye nchi zao, na tuendelee kujijengea heshima ambayo leo tunayo duniani kote kuwa Tanzania ni kisiwa cha amani. Hata hivyo, wakiambiwa kwa kufundishwa na kuhamasishwa wataweza kuelewa vizuri. Hii nilikuwa nazungumzia kwa wanafunzi wetu walioko mashuleni. Mbali ya kongamano hili, lakini pia huko shuleni vijana wetu waambiwe na wafundishwe madarasani, kama nilivyosisitiza awali, kwa kulifundisha somo la historia. Na historia lazima iguse matendo yaliyofanyika ndani ya nchi huko nyuma, ili kila mmoja ajue mtiririko wa mwenendo wa nchi yetu. Ni imani yangu kwamba kongamano hili litaibua fikra mpya na kila mmoja ataona umuhimu wa kuenzi historia yetu kwa kuepuka masuala yasiyo na msingi katika ujenzi wa taifa letu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa upande mwingine nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo uendeshaji wa mijadala katika kongamano hili ambavyo umeelezwa. Nilikuwa napitia kitabu mada zote, nimeona mtiririko wa mada zile utatufanya na kuwa na uelewa mkubwa sana kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nawasihi mijadala itakapoanza, sote tuwe hapa ndani, tutulie, tusikilize. Pale ambako hatuja na uelewa napo, tusisite kuuliza. Malengo yetu mwisho wa kongamano hili, kila mshiriki na Watanzania wanaotufuatilia kwenye television wawe na uelewa mpana wa mwenendo wa taifa hili. Lakini pia ujumbe huu unaotoa kwenu unaenda sambamba pia na msisitizo kwenu wa kutambua umuhimu wa lugha yetu ya taifa ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ndio iliyotuunganisha Watanzania. Lugha ya Kiswahili ndio iliyofanya tukamudu kuokoa pia na mataifa mengine yakawa huru. Lugha ya Kiswahili ndio inatufanya leo kupata mafanikio yote tuliyoyafikia katika hatua mbalimbali. Tunao wajibu wa kuenzi Kiswahili chetu. Tunaendelea kukifundisha madarasani, tunaendelea kukitumia nchini kote na makabila yote Tanzania. Lakini jukumu letu sasa kuendelea na mimi nataka niwakumbushe tu kuwa hata katika harakati za kulikomboa bara la Afrika, lugha mama iliyotumika wakati huo ilikuwa ni Kiswahili. Kwa hiyo mataifa mengi yameendelea kutumia Kiswahili. Hata juzi ni Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, alipokuwa Uganda, tulikuwa naona alikuwa amehudhuria uapisho wa rais wa Uganda. Jeshi la Uganda lilikuwa linazungumza Kiswahili katika kupeana amri. Nyuma geuka, mbele tembea, heredede. Si heredede ina maana gani, lakini imetumika huko. Sasa hiyo mimi sijui. Ndugu wa Tanzania wenzangu, lazima tutambue kwamba haya yote kuwa ndio matunda yanayopelekea kongamano hili kuwa linatambulika, kwa sababu pia ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na ambayo sasa inaendelea mpaka 2025 imesisitiza sana kujenga uelewa mkubwa zaidi miongoni mwa mataifa ya uhuru, mataifa ya Afrika kuhusu urithi wa ukombozi na mchango mkubwa wa Tanzania katika ukombozi wa Afrika, hususani Afrika ya Kati na Afrika Kusini mwa Tanzania, kusini mwa Afrika. Hivyo ni matarajio yangu kuona kwamba kongamano hili litazingatia maelekezo ya ilani ambayo pia na yenyewe inaonekana ina mwelekeo mzuri, ina muono mzuri na inatoa pia miongozo katika maeneo yote. Kumbe hata pia na swala ukombozi wa bara la Afrika nayo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli usiopingika kwamba tusipojenga uelewa vizuri kwa mataifa ambayo tuliyasaidia kupata uhuru wao, si rahisi kwa wao kutambua hilo. Kizazi cha nchi hizo kinabadilika na wazee waliokuwepo wakati huo nao wanaisha, lakini nyie ndio ambao mtaendelea kuibeba historia ya mataifa haya. Na kwa msingi huo ni vema tukawakumbusha ili kuendelea kudumisha mahusiano yetu na ushirikiano wetu. Ujio wa wageni wetu kutoka balozi mbalimbali, ujio wa wageni wetu hawa kutoka taasisi za kimataifa ni ishara kwamba wanathamini, wanatambua na wanaheshimu mchango wa taifa letu la Tanzania katika kuleta ukombozi kwenye nchi za bara la Afrika. Tuwapigie makofi viongozi wetu. Tukiwa tunasisitiza ukombozi wa kila nchi kuwa huru, maana yake tunawezesha nchi hizo kujipanua na kujitanua kiuchumi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kama nilivyotangulia awali kusema hapo awali kwamba urithi huu wa ukombozi ulioko nchini sisi kwetu wa Tanzania ni lulu. Jukumu letu kwa sasa ni kutumia vizuri na kujikomboa kiuchumi na kifikira vile vile. Hivyo ni vyema jamii ambazo zinatumia au zinamiliki maeneo au miundombinu ya urithi wa ukombozi wa Afrika ikavitunza na kupata ushauri wa kitaalamu na kuanzisha makumbusho na kuvutia utalii katika eneo hilo ili kujiongezea kipato. Kati ya maeneo ambayo maeneo mengine wenzetu wanayatumia vizuri, mtu binafsi anaweza kuanzisha makumbusho yake na kukaribisha watu kuja kuelewa, na wakati mwingine wengine wanaona umuhimu, wanalipia huduma ambayo unaitoa hapo kila siku. Kwa kufanya hivyo unajipatia kauchumi. Sisi tumeachia makumbusho ya kiserikali pekee, lakini mtu mmoja mmoja mwenye uelewa mpana akapata kujua historia hii, nayo ni fursa kiuchumi pia. Sisi wa Tanzania sasa tubadilike, tutumie fursa hii ya ukombozi wa bara la Afrika na harakati zake zote ambazo Tanzania ndio imeshiriki kukomboa watu wengine, kujianzishia kumbukumbu hizi maktaba kwa maana ya makumbusho ambazo mtakuwa unatoa huduma kwa kuwaeleza watu vizuri, si tu kwa kuchora picha za kitalii, lakini pia unaweza kuwa na maeneo unaeleza historia ya nchi yako. Hii nayo itumike kama fursa ya kiuchumi kwetu.
Nimeambiwa yako maeneo zaidi ya 225 ya urithi na ukombozi nchini, na maeneo hayo yote ni fursa kwetu iwapo tutayatumia vyema. Urithi huu wa ukombozi ukiondoka utakuwa umeshaondoka na hautarudi tena mara ya pili, na unaweza kuondoka tu kama tu na sisi tulioko leo hatuujengei msingi wa kukumbuka hayo na kueleza kila siku kwa watu ambao wanatembelea. Ni matarajio yangu pia mikoa ya Lindi, Ruvuma, Mtwara na Mbeya itakuwa ni mikoa ya kwanza kunufaika na zao jipya hili la utalii wa kiukombozi, ambapo pia nimeona maafisa utamaduni wa maeneo hayo wameendelea kuanzisha kuwa na maeneo yatakayokuwa yanazungumzia historia yao. Songea kuna kongamano kule la ukumbukumbu linaitwa Serebuka. Serebuka, afisa utamaduni wa mkoa wa Ruvuma. Kuna kitu kinaitwa Serebuka, kimeanza kuwa kivutio kikubwa sana. Hongera sana, tuwapigie makofi Ruvuma. Hayo ndio mambo ambayo tunayahitaji kupitia tamasha lao la Serebuka ambalo linazungumzia shughuli mbalimbali zilizofanywa na wazazi wazee waliopita hapo kwenye kiwanja vya Majimaji. Wako wajasiriamali wadogo wanakuwepo kwenye nyakati hizo, nao pia wakiuza, wakionyesha zana mbalimbali zilizotumika na wazazi wetu ambao wamepigania uhuru. Na wakati mwingine vifaa hivyo ukivitengeneza vizuri vinafurahisha watu, atavihitaji, basi atakupa chochote kwa huduma ya kumwandalia kitu hicho. Hiyo ndio fursa ya kiuchumi. Wengine maeneo mengine tuige haya. Ndugu wa Tanzania wenzangu, napenda kusisitiza kuwa serikali pekee haiwezi kutimiza jukumu hili la kuhifadhi na kulinda urithi wa ukombozi tulionao. Mtakumbuka kuwa harakati za ukombozi wa Afrika zilihusisha makundi mbalimbali katika jamii kama vile kundi la wanasiasa, kundi la viongozi wa dini, vyama vya ushirika, wasanii wakiwepo wanamuziki, wanamichezo, lakini pia sanaa za kuigiza nazo zimetumika sana katika kushiriki ukombozi, lakini pia machifu na wazee wa kimila wana mchango mkubwa sana, wasomi wa makundi mbalimbali ya haki za binadamu, lakini pia na taasisi za kimataifa zilishiriki sana kwenye ukombozi wa bara hili la Afrika ikiwemo na nchi yetu. Ndani ya makundi hayo yote upo urithi ulioachwa, ambapo ni jukumu letu sasa kuulinda ili kizazi kijacho kijifunze na kuweza kuendeleza. Ndugu Watanzania wenzangu, katika hili naomba nitoe wito kwa Watanzania wote ya kuwa makundi yote niliyoyataja au mtu yeyote ambaye ana mali za urithi wa ukombozi, yaani urithi unaoshikika au usioshikika, iwe chombo, mziki, nguo, aina yoyote ya kitu kilichotumika wakati wa harakati za ukombozi na chenye uhalisia wa kihistoria au simulizi zake, naomba mtu, kundi au taasisi hiyo kama itaridhia, iviwasilishe katika makumbusho ya urithi wa ukombozi wa Afrika iliyoko Dar es Salaam, mtaa wa Garden Avenue, mkabala na ubalozi wa Canada, ili tuweze kuhifadhi na kuwa kumbukumbu kamili. Wizara katika hili simamieni upatikanaji wa vifaa hivi ili viweze kuwekwa kwenye makumbukumbu zetu na iweze kuwa inaweza kuelezwa na watu ambao wanaofahamu wa historia hiyo. Tuvipeleke hivyo vitu ili vihifadhiwe kitaalamu ili visiweze kupotea. Niwaahidi kuwa sio tu kuwa vitu hivyo vitakuwa mali ya serikali, la hasha, vitaendelea kuwa ni mali yako wewe unayepeleka kwenye makumbusho hayo. Itaweza kuwa pia ni mali ya kikundi chako kama kifaa hicho kitapelekwa na kikundi, na pia taasisi mbalimbali ambazo zitapeleka, bado mali hiyo itabaki kuwa ya taasisi. Wizara itaratibu vizuri. Sisi serikali kazi yetu ni kuvitunza na kuhakikisha usalama wake unakuwepo. Ndugu wa Tanzania, najua nimeeleza mengi hapa kuhusu haya yanayogusa kongamano hili la ukombozi wa bara la Afrika pamoja na nchi yetu. Naomba sasa niweke maneno machache ya msisitizo ili kusheneza kongamano hili ambalo mtalijadili hapo baadaye. La kwanza, kwa wizara yenyewe ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba Mshirikiane na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, katika kuhakikisha kwamba mnafanya tathmini ya hali ilivyo ya maeneo ya urithi wa ukombozi yaliyopo katika mikoa na mamlaka zetu za serikali za mitaa, ili kushirikisha nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, hususani nchi za kusini mwa Afrika, tukishirikiana na sisi kuyaendeleza maeneo hayo na kuyaratibu vizuri maeneo hayo na majengo ya urithi. Miaka miwili iliyopita tulitembelewa na Rais wa Afrika Kusini, Mheshimiwa Cyril Ramaphosa, na mimi nilipata nafasi ya kuandamana naye kwenda Mazimbu. Alitamani sana kuona uhifadhi wa kumbukumbu za kambi lililokaliwa na wa South Africa katika mapambano yao kuelekeza kupingana na ubaguzi wa rangi. Mheshimiwa Rais alifurahi sana alipokuta kumbukumbu mbalimbali zilizowekwa kwenye chumba maalum kinahifadhiwa, ni pamoja na kwenda kuona makaburi ya waliopigania uhuru, wanaharakati wa South Africa ambao walikuwa hapa nchini. Akakuta majina yanayofanana na jina lake, akina Ramaphosa walikuwa pale, kumbe naye ilikuwa ni sehemu ya familia ya waliopigania uhuru. Sasa bila sisi Watanzania kutunza kumbukumbu ile, kitu hicho, na bila sisi kuwa na kumbukumbu hiyo, wa South Africa wasingeendelea kutukumbuka. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuendelea kutunza urithi huu. Kwa hiyo Wizara ya Habari pamoja na TAMISEMI, wenye mamlaka za mikoa, wenye mamlaka na halmashauri mpaka vijiji, ni vizuri mkakaa pamoja mwanze kuainisha haya ili tujue wapi tuna fursa ipi ya kupata kumbukumbu za wapigania uhuru. La pili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kuyatambua maeneo yanayokidhi vigezo vya kuingizwa katika gazeti la serikali na kuwa urithi wa taifa ili yalindwe kisheria kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inavyoelekeza. Tatu, programu ya urithi wa ukombozi ianze kutoa elimu shuleni na kufungua klabu ya kujifunza masomo ya kihistoria kwa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, ambayo pia iwekwe kwenye curriculum, mitaala, alafu pia kwenye syllabus nako kutaeleza mnapotaka kusoma hili unapata elimu hiyo wapi, mnapoandaa study tour mnakwenda hapo kwenda kujifunza zaidi. Hili ni jambo muhimu sana. La nne, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ikiwemo na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Wizara ya Elimu zihakikishe lugha ya Kiswahili inatumika kwenye mikutano ya ndani na nje kama ambavyo nimesema mwanzo, na kuzalisha wakalimani wengi ili kutafsiri pale panapohitajika. Hili nilitamka pale mwanzo, kwa nimeliweka kwenye msisitizo. Tukiwa tunakamilisha kueleza swala ukombozi wa bara la Afrika, ambako Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyoshiriki kwenye harakati hizi kwa kukomboa taifa letu na kushiriki kukomboa mataifa mengine, naamini kongamano lenu litaleta manufaa makubwa. Lakini natambua kikao hiki kinajumuisha maafisa utamaduni na maafisa michezo. Liko swala la michezo ambalo pia linajenga msingi imara wa kuwafanya Watanzania kuwa na afya, Watanzania kuendelea kufanya kazi zao vizuri kwa uhakika, lakini kushiriki pia kwenye michezo mbalimbali duniani huko na kulitangaza taifa letu. Nafahamu pia kongamano hili linafunguliwa sanjari na kikao kazi cha maafisa utamaduni na maafisa michezo wa mikoa ambacho itaanza kesho kwa mujibu wa katibu mkuu, inayojumuisha pia maafisa hawa kutoka mamlaka ya serikali za mitaa kote nchini. Mtaendelea tena mfululizo kwa siku mbili mkijadili haya. Nipende kuwaambia kuwa ninyi ni kiungo muhimu sana baina ya serikali na jamii tulionayo. Ni vyema sasa muendelee kusimamia sera, sheria, kanuni za nchi, hususani katika sekta zenu, ili kuhakikisha kwamba jamii inanufaika na sekta zenu za utamaduni na michezo. Lakini pia sanaa ni sehemu ya maeneo haya ambayo sisi tunatilia mkazo kuwa kwenye maeneo yetu lazima yasimamiwe. Nafahamu mnazo changamoto nyingi zinazowakabili katika utendaji wenu wa kazi. Moja, swala muundo wenyewe wa kufanya kazi zetu za mikoa, lakini pia na wawakilishi kutoka Wizara ya Utumishi ambao watakao wasikie mjadala huo, waondoke wakatengeneze muundo wa utumishi ambao pia utaweza kubainisha haya ili kila idara iweze kujitegemea na zifanye kazi yake vizuri. Lakini vile vile nafahamu kuwa mna changamoto ya kibajeti sambamba na kutoingia kwenye vikao vya maamuzi na management. Kwa kuwa wengi wenu sio wakuu wa idara au wakuu wa vitengo na mnawakilishwa tu na mkuu wa idara ambaye si mtaalamu wa eneo la utamaduni wala michezo. Kwa hiyo mwenendo wa uendeshaji wa sekta hizi mbili umekuwa ni changamoto kwenye halmashauri hata kwenye ngazi ya mkoa. Hili linaweza kufanyiwa kazi mkaruhusiwa kuingia kwa mara nyingi mnaonekana kama wasikilizaji tu na wala unakuwa sio mchangiaji, na ukichangia mkuu wa idara anakuambia mimi ndio mkuu wa idara hapa, kwa hiyo wewe huwezi kusema chochote. Ndio kwa sababu hatufiki mbali. Kwa wizara ya ofisi, wizara za ofisi ya Rais TAMISEMI, Habari, Utamaduni na Michezo na Wizara ya Elimu, ni muhimu sana tukabainisha haya ili sasa kila mkondo tuwe na mpango wa kuendeleza watendaji wetu. Leo tuna chuo cha michezo Malya, wanao graduate pale hawajulikani wanaishia wapi. Hata hapo Bagamoyo wakishamaliza maafisa utamaduni pale wanakokwenda wapi? Wanabaki tu ya kuunda kikundi kama hicho kikisubiri kongamano kama hili. Baada ya kongamano hili hawana kazi. Kwa hiyo hili nalo lifanyiwe utaratibu. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja na TAMISEMI na pamoja na elimu ina vyuo vilikuwa vinafundisha michezo, elimu kwa michezo muda huo, kama vile Mwanza, Butimba, chuo cha walimu. Walio graduate wote sijui wako wapi. Kama wako wamechomoka ni kwa jitihada binafsi zaidi. Lazima tuwe na mfumo endelevu. Anayemaliza Butimba akitoka hapa anaenda wapi? Anayemaliza Bagamoyo akitoka hapa anakwenda wapi? Anayemaliza Malya akitoka pale Malya anakwenda wapi? Sasa haya lazima yaelezwe vizuri na wizara. Kwa hiyo bado umuhimu wa kukaa kwenu, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu yabainishe kikamilifu ili tuweze kuwa na kitu ambacho tunaweza kuita endelevu. Vinginevyo tutakuwa tunaita kwenye kongamano kama hili, wanajadili vitu ambavyo havitekelezeki, alafu wanakaa hapa siku mbili, wanarudi, hakuna kinachoendelea. Kwa maana makongamano yanakuwa haupo kwa sababu mnajadili vitu ambavyo havitekelezeki. Tubadilike, tubadilishe muundo ili kila mmoja afanye kazi yake. Mwezi ujao tarehe 8 nitakuwa mkoani Mtwara kuzindua michezo ya au MITASHUMTA au MISETA. Lakini michezo hii ingawa inachezwa huko haina mtiririko. Yaani mimi naenda kesho kutwa kuwatia moyo tu, lakini haina mtiririko. Wameanza wapi? Mfumo wake ukoje? Leo unaenda Mtwara kitaifa, je, mmeshindana kiwilaya? Wameshindana kimkoa? Au mmechukua tu kundi mmelipeleka kwenye taifa? Haya ndio yanayosababishwa kutokana na kukosekana kwa muundo. Tukishakamilisha huku chini, tukienda kwenye taifa tunajua. Taifa hili lilipata heshima sana kupitia michezo na utamaduni. Vikundi vya utamaduni vya nchi hii vimeenda kwenye nchi mbalimbali, Korea, China, kwenda kuonyesha. Leo kule Japani kuna mtu wetu mmoja kwa ubunifu wake anaitwa Bogojo, yuko huko, lakini hakuandaliwa, ni yeye tu basi, kwa sababu anaweza kuvunja vunja viungo, anaenda kuwachekesha tu kwa kuvunja viungo, lakini ule msingi wake haukuandaliwa. Lakini tunao vijana wa aina hiyo wengi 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 mno. Kwa kukosa muundo na mfumo wanaishia mtaani, kila mmoja anajishughulisha kivyake. Hili nalo lizungumzwe na liratibiwe vizuri. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba Tunauratibu vizuri haya na tuanze kuhamasisha uwepo wa michezo, sanaa, utamaduni kwenye maeneo haya kutoka ngazi ya vijiji ili tuweze kuwaibua walio wengi zaidi. Na wala tusisubiri tena mpaka viongozi tena tuje tutamke tena hapa. Tuanze mara moja na tupate taarifa ya mpango huu ambao mmeupendekeza. Sasa kwenu nyie, tumieni taaluma zenu kwa kushirikiana na viongozi waliopo kwenye maeneo yenu. Tuna kundi la wakurugenzi kutoka wizara hapa, naamini kwenye makongamano watajitokeza kueleza mipango yao ya wizara ambayo pia inapelekea utekelezaji. Kwa sababu tu huko mfumo haujakaa vizuri, atakuja kuwaeleza, lakini kule bado hakujakaa. Ni vizuri wakuu wa idara, wakurugenzi wa wizara mlioko ndani ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, mkalieleza hili afu mlisimamie vizuri, ili idara zenu, kurugenzi zenu zifanye kazi mpaka kule kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Yote ni serikali. Wizara ya Habari ni serikali, TAMISEMI ni serikali, usimamizi ni wa pamoja. Kwa hiyo tuweze kufanya kazi hiyo, tuweze kufanya. Kwa mfano sasa hivi hatuwezi kuwa na ofisi ya Baraza la Michezo, Baraza la Sanaa, bodi za filamu wala taasisi ya hatimiliki zikaenda kila mkoa na kila wilaya. Kwa nini tusiwe na muunganiko huo? Kama tuna Baraza la Sanaa, kwa nini kule mkoani tusiwe na chombo hicho kikawa na katibu wa baraza? Tunamtumia afisa utamaduni peke yake, anafanya yote hayo, mengine hayako kwenye profession yake. Huku mkurugenzi wa juu ana profession yake. Leo mkurugenzi wa michezo yuko hapa, anashughulika na michezo yote, lakini kule chini unakuta mtu afisa michezo kesho anaambiwa nenda kaangalia vikundi vya ngoma. Hiyo haijakaa vizuri. Tuibainishe, kila mmoja afanye kazi yake. Mimi naamini jambo hili litazungumzwa kwenye vikao vyenu. Kwa hiyo leo hii nilikuwa nataka kutuonesha haya kwa sababu najua kesho mna mjadala mpana. Sasa baada ya kuwa nimeeleza haya, naamini ameshapokelewa, basi na mimi naona nimezungumza muda mrefu. Naomba sasa niishie kuhitimisha maelezo yangu haya kwa kuwatakia majadiliano ya uwazi pande zote mbili kwenye ukombozi wa bara letu la Afrika, lakini pia na eneo hili la michezo kama ambavyo ratiba imeeleza. Katika uchangiaji wenu, uwazi ni muhimu sana. Weledi wa kutoa mawazo yenu ni muhimu sana. Lakini pia kuibua masuala ya kimsingi yatakayoweza kuijenga taasisi hiyo, tasnia hiyo, lakini pia na malengo ya taifa ni jambo muhimu sana. Lengo letu ni kusonga mbele. Serikali ipo nanyi, na iwapo kutaibuka swala lolote la kisera au la kisheria itapokelewa. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri ni wabunge na wako huko kwenye wizara. Nyie mkishasema jambo kama linakwazwa kisheria, wanalibeba wao, wanatengeneza mswada, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya sheria inayopitia miswada pale bungeni. Nikilipata hilo nitalisukuma haraka sana liende bungeni kwenda kulifanyia kazi. Ndugu washiriki wenzangu, nilipokuwa natambua viongozi, machifu mbalimbali, leo tuna bahati mbali ya wale machifu ni wataja wa Usukumani, Mzee Shibuda na Mzee Doto, kumbe kuna chifu wa Wangoni na mimi nina nasaba kule Ungonini. Huyo chifu wa Wangoni wa kwetu huko Ungonini huko nina maslahi nako, yule ndio chifu wetu. Kwa hiyo tunatambua pia uwepo wake. Haya ndio mambo tunataka. Na tungeanza kuagiza hapa machifu, tuna machifu wengi na bado wanaendelea kusimamia mila na desturi za makabila yao. Mimi kila siku nikienda Iringa huwa napokelewa na machifu wa Kihehe. Inapendeza mno, inapendeza mno. Siku moja nilienda kule Urambo Tabora, nikapokelewa na chifu wa Unyanyembe, ndo akina Mzee Fundikira. Inapendeza mno. Tujenge utamaduni huu na wale wana historia ya kwenye kabila lake, na hii ndio ambayo itakuwa inasaidia kuweka kumbukumbu. Kwa jambo hili ni muhimu sana. Kwa hiyo nimalize tu kwa kutaka washiriki wenzangu na Watanzania wote kuendelea kufuatilia kongamano hili kuanzia leo mpaka kesho kutwa. Yale yote yanayojadiliwa yawe sehemu ya kumbukumbu zetu, na kama nilivyosema mwanzo, tuyaendeleze na kwa kuyahifadhi zaidi. Baada ya kusema hayo, Naomba sasa kutamka kuwa kongamano la kutambua historia ya mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara Afrika pamoja na kikosi kazi cha maafisa utamaduni na michezo ambacho kitaanza kesho kimefunguliwa rasmi leo hii. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Na yote haya yaongoza na salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yako nzuri kabisa na maagizo ambayo umeyatoa leo hii.